Kwa hiyo kifo kinakuja ghafla, usiseme bado yani. Inawezekana safari yako imefika alafu wewe umeghafilika yani. Kwa hiyo tubia kwa Allah tabaraka wa taala, kithirisha kheri muda wote, yani huwa tayari tayari yani. Watu huwa wanapigiwa simu, naambiwa hivi, fanya maandalizi muda wote, tukifika hapo tunaondoka. Kwa hiyo anakuwa tayari tayari, akipigiwa simu anachukua begi, anavaa viatu, sababu amevaa hata mpaka na nguo zake, huyo anaondoka. Kwa hiyo hata katika upande wa mauti vile vile, yani wewe huwa tayari tayari muda wowote yani, unaambiwa bwana tuondoke, nakuja malakul maut, bwana tuondoke, inakuwa ni tayari yani. Kwa hiyo unakuwa salama kwa Allah tabaraka wa taala. Mauti yanakuja ghafla, tunashuhudia ndugu zetu wanakufa, marafiki zetu, wazazi wetu, shemeji zetu, walimu wetu, tunashuhudia yani watu mbalimbali wanakufa yani. Kwa hiyo usione kwamba ni bado yani. Ukasema bwana mi bado. Kama kuna bwana mmoja aliambiwa bwana jitahidi kufanya kheri, jitahidi bwana kufanya kheri, akasema wapi bwana, mi bado na muda, mi bado nadunda kwenye hii dunia. Babu yangu alifariki ana miaka sijui mia na ngapi, baba amefariki ana miaka sijui mia na ngapi, na mimi hapa na miaka 60 bado niko kwenye nusu. Usiniharakishe bwana, niache niendelee kuenjoy enjoy yani. Usibane watu bwana, acha kutisha watu, usibane watu yani. Huyu bwana anaambia ilikuwa Ijumaa, akajitetea hivi kama nilivyowaambia, Ijumaa inayokuja kisha habari yake. Alikuwa anasema kwamba takuwa kama babu, takuwa kama babu. Bwana, kuna mmoja katika washairi anasema hivi, mtu mmoja anajaliwa umri mrefu, anawahadaa wengine, yani wengine wanaona na mimi nitafika kama fulani, kumbe wewe haufiki. Yu'ammaru wahidun fayaghurru qauman, yani mtu mmoja anajaliwa umri mrefu anawahadaa watu wengine, watu wengine wanaona bado, kumbe wao safari yao imeisha. Huyu ni huyu tu ambaye amejaliwa na Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo tujitahidi kufanya kheri na kujikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala na kukumbuka hadithi ya Mtume, akthir min dhikri hadhimil ladhat, kithirisheni kukumbuka chenye kukata ladha, kithirisheni kukumbuka chenye kukata ladha almauti, ni kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo jazakumullahu khairan wa sallallahu sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa alihi wasahbihi.